Audio Jungle. Audio Jungle.
Ninakusalimu mpendwa mtazamaji, na sasa ninakukaribisha kwa kufuata taarifa hii habari toka televisheni ya taifa, kituo cha jimbo la Kivu ya Kusini. Kwa mwanzo tujielekeze katika mji mkuu wa Kinshasa na tuseme ya kuwa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, nambari 20 kwa uchaguzi kwa ngazi ya taifa, alianzisha kampeni yake ya uchaguzi pa Lubumbashi. Mahali hapo aliomba kwa raia wa huko Lubumbashi waweze kumchagua kwa uchaguzi wa tarehe 20 Disemba mwaka wa 2023.
Katika mpango wa kampeni yake ya uchaguzi, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kandidati nambari 20 kwenye uchaguzi wa rais ujao humu nchini, alifika katika mji wa Lubumbashi ambako alipokelewa kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Luano na makundi mengi ya raia wakiwemo wakaaji wa hapo Lubumbashi, zaidi wanamemba wa chama chake cha kisiasa kitwacho UDPS. Huko kandidati huyo kwenye uchaguzi wa rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo anasindikizwa na mke wake Bibi Denise Nyakeru Tshisekedi. Alipofika kwenye nafasi ya posta, rais alitamka hotuba wake kama vile kandidati nambari 20 kwenye uchaguzi wa rais ujao. Kwa ajili hiyo, mgombeaji huyo wa kiti cha rais alieleza mengi kuhusiana na yale ambayo aliyatimiza muda wa muhula wake wa miaka 5 ya kwanza, ikiwa ni pamoja na miradi ya maendeleo katika matarafa 145 hapa na pale katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Liwali wa jimbo la Kivu ya Kusini Théo Ngwabidje Kasi aliendesha ziara yake ya kazi katika mitaa mitatu za mji wa Bukavu ili kuwahimiza raia wafike kwa wingi katika tulengo ya kumpokea baba wa taifa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo.
Masaa machache kabla rais wa jamhuri Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo awasili hapa mjini Bukavu, liwali wa jimbo Théo Ngwabidje Kasi akisindikizwa na meya wa muji Zeno Karumba Chikuta alikuwa hapa na pale siku ya tatu kwa ajili ya kuwahimiza raia ili wamwandalie rais mapokezi ya shangwe. Kabla ajielekeze huko Kavumu, liwali wa jimbo alihimiza wa viongozi wa tawala msingi wote wa mitaa mitatu ya mji wa Bukavu ya kwamba waendelee na kuhimiza watu kwa kufanya usafi katika mji wa Bukavu kwa ajili tu ya mapokezi ya rais wa jamhuri kandideti nambari 20. Baada ya kuzunguka katika mitaa mitatu ya mji wa Bukavu, liwali wa jimbo alifika kwenye uwanja wa ndege wa Kavumu kwa ajili tu ya kuendelea na uhimizaji huo. Alisema ya kwamba wampokee nambari 20 Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo aliyeweka nchi ya Kongo mbele kwa sekta hiyo ya kidiplomasia. Alisema kwamba rais wa jamhuri anafikiria sana na kutumainia sana watoto wa jimbo la Kivu ya Kusini ambayo wataunga mkono kudumisha amani na hata kuheshimu uongozi wa serikali. Liwali wa jimbo Théo Ngwabidje Kasi aliomba ofisi ya meya iweze kufuatilia hali ya usafi mjini Bukavu kwa ajili tu ya kumtayarishia rais wa jamhuri mapokezi mema na kumtayarishia vile vile nafasi nzuri ambako kunafikiriwa usafi hapa mjini Bukavu.
Raia wa mji wa Bukavu wanangojelea kwa hamu ujio wake baba wa taifa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo nambari 20 kwa uchaguzi ujao. Wanasema watafika kwa wingi katika lengo ya kumgojelea kwa shangwe na vigelegele. Fateni maoni ya raia wa moja mbele ya kamera ya RTNC.
Sacré kwa kusema kama mkubwa iko nafika siku kisha saa kidogo, na tutakuwa shie bote kwa kumusindikiza kwa kuanzia kwenye atatokea, watu watakuwa umati wa watu kwa kubalabala mpaka ku Place de l'Independance kwenye atafanyizia meeting. Utakuwa watu wengi sana, na kila mtu anakuwa anaitisha wa militant wa kwake ama wa sympathisant wa kwake, wa futur electeur wa kwake, wakuye wengi kuhudhuria kwa hiyo meeting ya mkubwa President de la République ambaye anakuwa kandidati ku mandat ya 2023 numero 20, na population ya kwetu itamusindikiza na itamupatia masauti ya kutosha.
Antuka she tunao tutampokea na raha sana na furaha sana na bigelegele na kila kitu yote. Vraiment hatuna kitu me tutamupa tu furaha juu ni numero 20 mwenye anaonesha qualité yake na kila kitu yake kwa Bakongomani. Mimi naambia wenzetu wa motard omwe tusitumikake ile siku shie bote kama tuko 15,000 motard antuka numero 20 ye peke Fatshi Béton atuone shi bote kwa aéroport ya Kavumu, vraiment roho na kila kitu naye afurahi aseme ndio batoto ya Kivu bananipenda sana.
Directeur de cabinet wa chef de l'État, shebe tunamureprésenter hapa ku province, tuko déjà mobilisé, ma troupe yetu yote, batu yetu ba militant wote biko mobilisé juu ya kuaccueillir président de la République, na déjà kuko madrapeau tusha distribuer kila kije, na kesho tutakuwa shote kwa aéroport ya Kavumu juu ya kumpokea président wetu. Hatuna ba président bawili, ni yeye tu, Son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, le numéro 20.
Kwa lugha ya Kiswahili ni kusema kama ni furaha kubwa kuona kama Mheshimiwa Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, notre président, atafika hapa na watu wote wanajipanga, na sawa vile nilisema, si wote mshimamo ni ile ile moja juu ya maendeleo, juu ya développement na sécurité kwa nchi yetu.
Le Fatshi Béton tunamsubiri kwa hamu sana, kwa sababu ni ule ni nationaliste. Hiyo tunamsubiri kabisa kwa hamu, akija kabisa tutamshangilia kwa hamu, tutamshangilia. Hata ningeambia wanawake waweke hata vitambaa chini ili bwana apite pale juu. Wengine wa dereva na waambie wasensibiliser kesho kabisa walete magari zao tuende tusubiri mkubwa kwenye atakuja kusudi waoneshe kama tunamsubiri rais wetu Fatshi Béton kwa hapa kwa mji wa Bukavu.
Kandideti Bibi Jose Emina alianzisha kiserikali kampeni yake ya uchaguzi katika mji wa Bukavu. Yote ilianza na mlolongo wa pikipiki katika maeneo kadhaa. Fateni.
Kandideti nambari 294 kwenye uchaguzi wa wabunge wa taifa, Bibi Jose Emina Asuka alianzisha kampeni yake ya uchaguzi siku ya tatu tarehe 6 Desemba hapa mjini Bukavu. Kwa ajili hiyo, msafara wa magari na pikipiki uliandaliwa katika mitaa mitatu ya mji wa Bukavu uliowashirikisha wanamemba wa fondation yake Jose Emina kutoka huku na kule hapa mjini Bukavu, wakimsindikiza kandideti wao wanaomuita kwa jina la mama wetu wa maendeleo. Kwa ajili hiyo kandideti huyo nambari 294 kwenye bunge la taifa alialika wote kumchagua yeye mwenyewe na kumchagua nambari 20 Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kwenye kiti cha uraisi.
Kwa siku ya leo tariki 6 mwezi wa 12 mwaka huu tunao ndipo nililance kampanye yangu na kumobilize population ya ville ya Bukavu yote kwa ujio wa rais wetu na kandida wetu mimi naitaka le champion Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo le numéro 20. Na waomba wote wale ambao wananiunga mkono, wale ambao wataenda le 20 décembre muirne kunichagua, wamchague rais wangu, wanichague mie Jose Emina numero 294, wawachague wale wanabunge wa jimbo ambao wakandideti wanabunge wa jimbo wale ambao wananisindikiza.
Wanamemba wa Fondation Jose Emina walijaa na furaha kubwa wakiimba kwa faida ya kandideti wao nambari 294 na kandideti nambari 20 Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, ambao waliahidi kuwaunga mkono hadi kufikia uchaguzi.
Meya wa mji wa Bukavu Zeno Karumba Chikuta alizindua misalani zilizokarabatiwa kwa mtindo wa kisasa katika soko la Kadutu. Sherehe iliendeshwa mbele ya wachuuzi na waalikwa wengi. Maelezo na picha.
Meya wa mji wa Bukavu Bwana Zeno Karumba Chikuta alitolewa kiserikali siku ya pili tarehe 5 mwezi wa 12 msalani ya soko kuu ya Kadutu iliyojengwa na waziri wa taifa anayehusika na bajeti Bwana Aimé Boji Sangara. Wachuuzi waliokuwa wakati wa sherehe hiyo walimshukuru waziri kwa kitendo hicho kizuri. Kwa upande wake, meya wa mji wa Bukavu Bwana Zeno Karumba Chikuta alimshukuru waziri wa bajeti Bwana Aimé Boji Sangara kwa kugharamia jengo hilo. Meya anawaomba watu wa nia nzuri kuiga mfano huo wa waziri.
Kwa kuhitimisha taarifa hii ya habari, tuseme ya kuwa barabara ya Industriel inaharibika kiasi. Raia wanaotembea kwa miguu na pia magari na mapikipiki hawajue ni malaika gani watamkimbilia ili uchukuzi uendeshwe kama vile kawaida.
Barabara kuu ya Avenue Industrielle ikiwa sehemu ya STI ama mahali paitwapo Tepe yaonekana kuharibika mno, na hiyo ni kutokana tu na mashimo na hata hali mbovu ambayo yapatikana katika barabara yenyewe. Ndivyo imetambuliwa na mwanaripota wetu ambaye alijielekeza katika hayo maeneo. Huko katika eneo hilo la Industriel, barabara yenyewe imelinganishwa na barabara nambari 2 ikiwa Bukavu Mwenga, ambako watu wanakuwa na ugumu wa kusafiri katika hayo maeneo kutokana tu na mashimo makubwa makubwa ambayo yameonekana katika eneo hilo. Ingalikuwa vema wakuu viongozi wafikirie kuhusiana tu na hali mbovu ya barabara hiyo ambayo imekuwa katika hali mbaya.
Mpendwa mtazamaji, huu ni mwisho wa taarifa ya habari. Asanti kwa kuungana nasi na tukutane wakati mwingine kwa majaliwa Mwenyezi Mungu.